Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa John Daudi. Mimi ni mwanaparokia wa parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Natokea kanda ya Familia Takatifu, lakini pia hapa kanisani niko kwenye utume mbalimbali. Kwanza kabisa niko kwenye kamati ya ibada na liturujia kama katibu, lakini pia niko kwenye idara yetu ya utume wa uimbaji, pia niko kwenye utume wa usomaji hapa kanisani. Kimsingi ukinitafuta hapa kanisani huwezi kunikosa, nipo kila wakati. Mwaka huu wa 2024 sisi kama parokia tunaazimisha kilele cha jubilei ya miaka 25 ya parokia yetu. Parokia yetu ya Roho Mtakatifu ilizinduliwa rasmi mwaka 1999, na hivi mpaka kufikia leo mwaka huu mwezi wa 5, nadhani itakuwa ni tarehe 19, tutakuwa na maadhimisho ya sherehe ya kilele cha miaka 25 ya jubilei ya parokia yetu. Na ndani ya kilele na maadhimisho hayo, kimsingi tulianza na ile ibada ya kuzindua maadhimisho haya ambayo ilifanyika mwaka jana. Ilikuwa ni kwenye mwezi wa 5, tarehe nimepitiwa kidogo, lakini zitapatikana tu. Na maadhimisho haya yalifanyika na askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, na akafungua. Kuna ishara mbalimbali ambazo zinaonekana hapa. Ishara ya kwanza kabisa ni ule mlango wa rehema, na kuna bango pale, na ukifika pale kuna taa. Ukiingia kuna mazingira ambayo yanamfanya muumini kuingia na kusali kuomba rehema ya Mwenyezi Mungu, hasa kwa kipindi cha miaka 25. Lakini tukio jingine la pili, ndani ya kipindi hiki cha mwaka mzima tumekuwa na mgawanyo wa matukio mbalimbali kwa kufata vyama vya kitume na kanda, kwamba kila kanda au chama cha kitume kinapewa wiki moja ya kufanya maadhimisho. Na mara nyingi, na ndivyo utaratibu wetu ulivyokuwa, inapofika ile Dominika ndo inakuwa ndio siku ya kilele cha maadhimisho ya wiki kwa kundi hilo, iwe ni chama cha kitume au ni kanda fulani. Na tunaendelea na hivi tunavyoongea leo hii kwenye huu mwezi wa 4 huu na kwenye tarehe hizi, wiki hii ni chama cha kitume cha UKWAKATA, yani ni ujumla wa kwaya zote za parokia. Wameanza Jumatatu ya Pasaka, Jumanne, na kwa maadhimisho ya misa za asubuhi tukisali na kuimba kwa kuchangamka sana kama waimbaji. Na leo Jumamosi tumesali kanisani, tumesali mpaka tumefanya maabudio na tumesali rozari, tukaomba huruma ya Mungu. Unajua, ndani ya kipindi cha miaka 25 kuna mambo mengi tu yamepita. Mambo mengine ni mabaya, mambo mengine ni mazuri. Yale mabaya tunamuomba Mungu aturehemu katika kipindi hiki, lakini yale mazuri tunamuomba Mwenyezi Mungu atutie nguvu zaidi na kutuimarisha zaidi ili tuweze kuyatenda zaidi. Basi ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha watu wote wanaonisikia kuja kushiriki pamoja na sisi kwenye maadhimisho ya kilele cha jubilei ya miaka 25 ya parokia yetu. Misa hiyo itaongozwa na Baba Askofu wetu Mkuu Ruwaichi, na bila shaka hata maaskofu wasaidizi watakuwepo, mapadri wetu wa shirika, lakini pia kutakuwa na shamra shamra za hapa na pale kutoka katika vyama mbalimbali vya kitume, kanda, na sisi katika utume wetu wa uimbaji tutauwasha moto kwa ajili ya kumshukuru Mungu katika maadhimisho hayo ya kilele cha jubilei yetu. Hivyo basi nawakaribisha watu wote, mkuje, mkuje.
Msemo wa vijana wanasema mkuje au mje tushiriki pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.